Da, yani dada, tulichokizoea tumezoea kukaa kwenye magari, kumbe huko mtaani ninapendwa sana, afu watu wameanza kutaka yani niwaektie.
Wache waende,
Dada waende wapi? Huoni raha watu wananishangilia?
wabariki waende.
Kwani dada shida ni nini hapa?
Kuwa makini na mtu yeyote aliye karibu yako.
Lakini dada hao wanaonekana wananikubali sana. Kwanza ile kuniona tu. Yaani ile kuniona tu. Nimeshangaa kitamba, kitamba, kitamba. Wewe wacha ni
Acha kumwamini kwa kuwa anacheka ukamweleza mambo yako.
Da, dada sasa hapo mimi sielewi hata nifanyaje sasa.
Funga mudomo, jifanye zezeta, sija usoma moyo wako.
Da, sasa hapo dada huwa nimeanza kupata majibu. Kumbe ndo maana wasanii wengi huwa waonekani sana barabarani. Zaidi zaidi unawakuta wamejificha tu. Sasa dada, unahisi kwamba nikiongea kitatokea nini?
Siku akichoka asijegeuka akatoboa siri zako.
Wakishatoboa siri zangu hapo ndo basi sasa.
Jua umekwisha, umeuzwa wewe pamoja na roho yako.
Lakini mimi kusema ukweli sina siri yoyote. Zaidi zaidi labda mipango yangu tu ya hapa na pale, kwa sababu napanga hivi napanga hivi, leo unaniona hivi, kesho utaniona hivi. Ni hivyo tu, kwa siwezi kuzungumza, manake ndo hicho sana dada. Sasa dada, hapo nimekuelewa. Nitajitahidi sana nikae ndani au muda mwingi nizurure zurure kwenye gari, tinted za kutosha, kwa sababu muda mwingine unakuta tinted hazitoshi. Kwa nitajitahidi tinted za kutosha zikae.
Linda thamani yako,
Kumbe samani inalindwa kwa kukaa ndani na kujificha kwenye tinted kali za gari. Hapo nishajua. Sasa dada, watoke kabisa kwangu.
fukuza kabisa watoke kwako,
Nishaanza kuonea huruma, lakini dada wakiwa karibu kwani kuna shida sana.
wataumiza akili yako.
Lakini dada nishaanza kujiuliza maswali, si wataniona mbaya sana.
Mungu anajua wema wako,
Kwa dada manake kama nataka mafanikio manake nisiweke ukaribu sana na
hebu tuliza moyo wako.
dada nashukuru. Kumbe ndo maana vijana huwa hatuendelei. Yaani kumbe tuna mashabiki wengi afu wapo karibu nasi. Yaani mashabiki wale tunapenda kukaa nao karibu. Alafu kumbe katika ule ushabiki sio wote wanakushabikia. Wachache wanakupenda, wengine hawakupendi, wengine umomo wanakuambia vibaya. Kwa ndo maana wasanii wengi huwa ndio maana wanakaa mbali. Okay, nishaishika hiyo.